Tafadhali wanasiasa, muheshimu hawa vijana wa taifa la Kenya na tuweze kuheshimu pia hii katiba. Ukiwa kwenye kilele, wacha kelele, wacha kiherehere, wacha kimbelembele, usitucheze shere. Wakenya hawana sherehe, sisi tunaumia. Wewe na hizo raha zako zinatuletea karaha hapa chini. Tafadhali muheshimu hii katiba. Katiba Katiba Stop!
Iheshimiwe. Iheshimiwe. Abduction.
Stop!
Abduction.
So, ile kitu ingine ningetaka kusema ni ya kwamba ningeuliza ODPP, wakati hizi files za wanaharakati zinapelekwa kwa ofisi yake, asiwe anatumiwa na ile njia haifai, awe akichunguza hizo file, ni evidence gani ambayo iko katika hizo files kabla hajapeleka kotini.
Katiba iheshimiwe. Katiba iheshimiwe. Stop Stop Stop.
Abduction. Abduction. Greetings. My name is Maimuna Mwinyi. I'm well known as Muna in Nakuru County. Today we are gathered here as Nakuru Human Rights Defenders Network to issue a presser on human rights, on matters on alleged police brutality against a person living with disability here in Nakuru that we witnessed on June 25th as we were commemorating our fallen Gen Z who died during the 2024 maandamano. So I'll proceed with reading our presser for today. Today dated June 26th, 2026. Not June 26th. Sorry, tuliandika the 26th. Today dated June 29th, 2026, the Nakuru Human Rights Defenders Network is deeply concerned by the widely circulated reports and videos showing the alleged manhandling of a person with disability by police officer in Nakuru County. I've confirmed the incident constitutes a grave violation of the Constitution of Kenya, with gratitudes every person the right to human dignity, equality, freedom from discrimination, and freedom from torture, cruel, inhuman, or regarding treatment. As a network committed to promotion and protection of human rights, we strongly condemn all forms of excessive use of force and abuse of authority by law enforcement officers. Persons with disabilities are entitled to equal protection before the law and must be treated with dignity, respect, and compassion at all times.
My name is Onesmus Mosoti, or the Enigma. We continue. This incident raises serious concerns about police conduct and highlights the urgent need to strengthen accountability within the National Police Service. It also underscores the importance of fully implementing human rights policing, a policing approach that places respect for human rights, accountability, legality, proportionality, non-discrimination, and community trust at the center of law enforcement. We therefore call for an immediate, independent, impartial, and transparent investigation into this incident. The immediate suspension of the officers involved, pending the outcome of investigations, appropriate disciplinary action, and legal action against officers found culpable. My friend will continue.
My name is Julius Bui. I continue. Immediate medical. My name is Julius Bui. I continue. Immediate medical, psychosocial, and legal support for the victim and their family. The full implementation and institution of human rights policing within the National Police Service through continuous human rights training, operational reforms, effective supervision, and strong accountability mechanisms. Strengthen collaboration between the National Police Service, independent oversight institutions, organization of persons with disabilities, and civil society organizations to prevent future human rights violations. Timely public updates on the progress and outcome of the investigations to promote transparency and restore public confidence.
My name is Zain Jenga. I'm a human rights defender in Nakuru, and I'll continue with the presser. We further call upon the relevant oversight institution to ensure that justice is served without delay and that those who are responsible are held accountable in accordance with the law. Impunity for acts of police misconduct only erodes public trust and undermines the rule of law. We urge members of the public to remain calm and peaceful while seeking justice through lawful means. We encourage anyone with credible information in relating to the incident to cooperate with the relevant investigation agencies.
Stephen Kihara is my name. So Stephen Kihara is my name, a Nakuru Human Rights Defender. And lastly, the Nakuru Human Rights Defenders Network stand in solidarity with the victims, the disability community, and all survivors of human rights violation. We reaffirm our commitment to advancing justice, accountability, equality, and respect for human dignity. We believe that the full implementation of human rights policing is essential to building a professional, accountable, and people-centered police service that protects the rights of every person without any discrimination. Aluta continua.
Aluta continua.
Mwangi Muraa wa Nyambugi, Nakuru Human Rights Defenders Network. Na tunasikitika sana kama Human Rights Defenders kwa vile ambavyo wanasiasa wanatumia askari wa taifa hili kama tissue paper. Tungependa kuambia wanasiasa ya kwamba mamlaka ambayo mko nayo ni ya muda na yanaisha mwaka wa 2027. Wananchi wamewaweka kwenye kilele, lakini kazi yenu imekuwa ni kilele, imekuwa ni kelele. Na hii kelele kwa mwananchi ni kama tunawachukulia kama viherehere ambao wanaongozwa na huo umbelembele wao, hicho kimbelembele chenu. Tafadhali fuateni katiba na muweze kuheshimu Wakenya. Na tungependa kuambia hivi, wale ambao mna abduct watu, ambao mnataka kurudisha Kenya tena ikuwe abductistan, siku zenu zimehesabiwa. Na ni jambo ambalo linasikitisha kuona ya kwamba vijana ambao ni majenzi ambao wametambuliwa katika katiba hii hawawezi kupumua na hawawezi hata kuruhusiwa kwenda kuomboleza wenzao ambao waliweza kukufa. Ikiwa ndovu wanaomboleza wenzao, ikiwa nyani wanaomboleza wenzao, kwa nini wanasiasa wa Kenya hawezi kutumia akili zao na kuwaruhusu Wakenya waweze kuomboleza wenzao? Hii leo tunasema ya kwamba nyinyi ambao mnafanya haya maneno, majina yenu yanajulikana, kama vile ambavyo tunajua majina ya hawa ambao mna abduct, na 2027 inakuja. Na kuna swali ambalo tunataka kuambia na mjiulize sana. Wewe ni mwanasiasa saa hii, uko na mamlaka mengi sana na unayatumia vibaya. Jiulize miaka 20 wakati hawa majenzi watakuwa wamekalia viti katika taifa hili, na wewe umezeeka na ni mkongwe na umepotewa na mawazo, unataka wakutreat namna gani? Kwa hivyo tafadhali wanasiasa, muheshimu hawa vijana wa taifa la Kenya na tuweze kuheshimu pia hii katiba. Ukiwa kwenye kilele, wacha kelele, wacha kiherehere, wacha kimbelembele, usitucheze shere. Wakenya hawana sherehe, sisi tunaumia. Wewe na hizo raha zako zinatuletea karaha hapa chini. Tafadhali muheshimu hii katiba. Katiba!
Iheshimiwe.
Katiba!
Iheshimiwe.
Stop!
Abduction.
Stop!
Abduction.
Stop!
Extrajudicial killing.
Stop!
Extrajudicial killing.
Naam.
Kama mnavyojua, kwa majina mimi naitwa David Kuria, mimi ni mwanaharakati hapa Nakuru, na kulingana na swali lako ni ya kwamba tarehe 25 kulikuwa na ukumbusho, na wakati kulikuwa na ukumbusho ya wale ambao waliweza kukufa ama kujeruhiwa wakati wa protest ya Gen Zs against the bill, the financial bill. Iko mwenye ameongelewa hapa anaitwa James Mbugua ambaye aliweza kujitokeza na vijana wengine na akaweza kushikwa na polisi na kukuwa mishandled. Nafikiria hiyo iko kwa public domain. Kwa hivyo ile kitu tulifanya, wale watu tulienda kushikana nao katika kotini na tukaweza hata kuwasaidia vile waliweza kulipa bail zao, na tukaenda pia tukawasaidia kutoka huko prison. Mnaona walitoka kitu saa 2 za usiku. Kwa hivyo sasa ile kitu tunafanya, tunahimiza Serikali iweze kufanya ama kuchukua hatua kwa wale ambao walihusika na hiyo manhandling ya James Mbugua. Siku ya jana iko officers ambao walitoka Nairobi, kama vile IG alikuwa ameahidi ya kwamba ati investigation ifanywe. Kwa hivyo iko watu walikuja na Mbugua aliweza kuandika statement. Tuliweza pia kuwaonyesha the scene of crime pale Mbugua aliweza kushikiwa, kwa sababu katika ile mashtaka ambayo walistakiwa na wenzake wengine 11, ilikuwa ya kwamba walishikwa wakifunga barabara Nakuru Nairobi Highway D. Kwa hivyo ile kitu tunasema hawa kama walikuja kufanya uchunguzi ili haki ya Mbugua iweze kupatikana, tunangoja tuone yale matokeo yatatokea. Mbugua aliandika statement na nafikiria uchunguzi inaendelea. Kwa hivyo ile kitu ingine ningetaka kusema ni ya kwamba ningeuliza ODPP, wakati hizi files za wanaharakati zinapelekwa kwa ofisi yake, asiwe anatumiwa na ile njia haifai. Awe akichunguza hizo file, ni evidence gani ambayo iko katika hizo files kabla hajapeleka kotini. Na kwa hivyo tunauliza ODPP aweze kureview hiyo charges na aweze kuiondoa ama kuidrop. Ni kweli ya kwamba iko watu ambao waliweza kuabductiwa Nairobi wakati pia siku hiyo 25 mwezi wa 6 juzi, hiyo ukumbusho ya juzi. Na kwa hivyo ile kitu tunataka kusema ni ya kwamba wengine waliweza kuachiliwa, akina iko huu wa Vocal Africa na vijana wengine waliweza kuachiliwa, na waliwachiliwa kwa hali ambayo haikujulikana kwa sababu walikuwa wameumizwa sana. Huyo mwingine nafikiri aliweza kupatikana, hata mimi nimemuona tu leo, lakini ile kitu tunasema ni ya kwamba serikali iwache abduction na iwache intimidation na iwache hata watu wa media. Tunaona huko na watu wa Standard ambao niliona kwa social media pia wamekuwa katika walijaribiwa kuabductiwa katika hii barabara ya kwenda Kabarak. Kwa hivyo tunataka kusema serikali iweze kuheshimu uhuru wa watu wa press, freedom of press, kwa sababu tunaona sasa ile pahali tunaelekea ni ya kwamba tunaelekea tu pale tulikuwa wakati ya KANU era. Sisi tunaweza sema the space, the working space ama ile tunafanya tuko na intimidation mingi sana, lakini as human rights defenders we are ready to continue doing our work, na pia tunategemea Mungu. Who? Yeah, they have been reported. Those who have been threatened, they have reported. Kama Nairobi, nafikiria wale waliweza kuhusika waliweza kupiga report.
Maaskari kabla hujachukua kesi zetu lazima watatufrustrate kidogo. It takes a courageous person ndo kesi zikuwe iweze kuripotiwa. Na ndio kwa maana ukiona tukitembea kwa mara nyingi sana tunatembea na katiba yetu, kwa sababu katiba yetu ndio ambayo kwamba inatulinda na kutukinga sisi kulingana na dhulma ambayo kwamba inatendeka hii Kenya. Na ni ukweli tuna hata huku Nakuru County kumekuwa na hiyo intimidation, tunapata watu wanatutumia ma messages wakituambia ni sisi tunapanga maandamano, ila hawajui ama ni kama bado hawajaelewa ni nini tunafanya. Sisi tukitokea pale hivyo kwa street ni kumaanisha kuna ile tumejaribu kuongea ama kuna zile petition tumejaribu kutuma, lakini ni kama inagonga ukuta ama tunatumia watu ambao kwamba ni viziwi na hawawezi kuelewa ni nini tunasema. Kwa hivyo sometimes kutokea kwa street inakuwa maybe ni ile language ama kitu ambayo kwamba wamezoea, ndio kwa maana tunasema the street is maybe it can be the solution to what we are looking for. Yeah.
But we also have a Defenders Coalition, National Defenders Coalition, ambao pia kama pengine tuko kwa shida tunaweza kuwajulisha na pia wanatushughulikia.
Aluta continua.
Aluta continua.
Hakutatuzuia sisi wananchi kunyakua uhuru wetu na haki ya jasho letu, na haki ya jasho letu.
Yetu wa Kenya, wa Kenya, katiba yetu wa Kenya tutekeleze.
Katiba yetu
wa Kenya, wa Kenya, katiba yetu wa Kenya itekelezwe.
Katiba Katiba Stop.
iheshimiwe. iheshimiwe. Abduction.
Stop.
Abduction.
Stop.
Extrajudicial Killings.
Stop. Stop.
Kidnapping.